Kwa jina naitwa CPA Gilbert Kayange, mkurugenzi mtendaji Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mbeya. Mamlaka yetu ina dhamana ya kutoa huduma ya maji safi na usafi wa mazingira kwa wananchi wanaoishi katika jiji la Mbeya, lakini pia na mji wa Mbalizi. Katika kutoa huduma za maji safi na usafi wa mazingira, tunazingatia malengo ya taifa letu, lakini pia na maelekezo ya ilani ya chama tawala cha CCM ya mwaka 2020, ambayo vyote viwili vinatuelekeza kwamba inapofika mwaka 2025 huduma za maji safi na usafi wa mazingira katika miji yetu ziweze kufikia zaidi ya asilimia 95. Sasa malengo haya hatuwezi kuyafikia kama hatuna maji ambayo ni tosherevu ya kuweza kuwafikishia wananchi na kuweza kuwapatia huduma. Mamlaka yetu kwa kushirikiana na wizara yetu ya maji tumesanifu na tumeanza kutekeleza mradi mkubwa wa kimkakati kutoka chanzo cha maji cha mto Kiwira. Mradi huu ni mkubwa kwa sababu unaenda kuzalisha lita milioni 117 kwa siku, na hivyo kwa wenyewe peke yake una uwezo wa kuweza kukidhi mahitaji ya maji kwa wananchi ambayo yanahitajika kwa siku. Kwa hiyo ni mradi mkubwa na hata gharama yake ya utekelezaji ambayo ni takriban shilingi bilioni 119 ni gharama kubwa ambayo inatolewa na serikali yetu ya awamu ya sita ili kuhakikisha kwamba wananchi wa jiji la Mbeya na mji wa Mbalizi wanapata huduma ambayo ni stahiki inapofika mwaka 2025. Sasa leo nimepata fursa ya kutembelea mradi huu kwa lengo la kukagua na kujiridhisha na maendeleo ya utekelezaji wa mradi huu wa kimkakati. Kwa ujumla wake nimeridhishwa na kazi ambazo zinaendelea, lakini pia na hatua ambayo imefikiwa kwa maana ya utekelezaji wa mradi huu. Mradi huu unatekelezwa kwa njia ya kusanifu na kujenga, yaani design and build. Nimefurahi sana kuona kwamba hatua ya usanifu imefikia zaidi ya asilimia 98, lakini nimefurahi zaidi kuona pia na kazi sasa ya ujenzi kwamba na yenyewe imeanza, na kazi ambazo nimezishuhudia kwamba zimeanza kujengwa ni pamoja na kujenga banio la maji katika mto Kiwira, banio ambalo linaenda kukusanya maji takriban lita milioni 122 kwa siku. Banio hili tayari limeanza kujengwa kwa kuhamisha ule mto na kazi nyingine za kihandisi zimeshaanza kutekelezwa. Lakini pia kazi ambayo nimejiridhisha imeanza kufanyika ni ujenzi wa tenki kubwa katika kilima cha New Forest, tenki lenye uwezo wa kuchukua maji lita milioni 5, ambalo ndo tenki linaloenda kupokea maji ambayo tayari yameisha safishwa na kutibiwa na ambayo yanatarajiwa sasa yakiingia pale yataanza kuelekezwa kwa matumizi ya wananchi. Pale kazi zimeanza na zinaendelea kwa kasi kama tulivyojionea, na tunatarajia kwamba ndani ya muda mfupi tutaanza sasa kuona na maeneo mengine ya kazi na yenyewe yanaanza kutekelezwa.